Asifiwe.
Praise God.
Naona kabisa utukufu wa Mungu huko.
I see truly the glory of God.
Utukufu apewe Bwana. Utukufu apewe Bwana. Utukufu apewe Bwana. Utukufu apewe Bwana. Utukufu, twende we Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Acha kwanza tumshukuru Mungu.
Let's thank God.
Tunakukaribisha sana ndugu Mkalimani na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru Mungu kuwa mbele zenu jioni ya leo,
I thank God for being here in front of you this evening
sababu ninajua Mungu ni mwema
because I know God is good
na Mungu anatupenda sote.
and God loves us all.
Yeye amekufanya wewe uwe hapa, yule ambaye ametulinda wiki yote nzima.
He made you to be here, the one that protected us for the whole week.
Ninajua tumeyapitia mengi.
I know that we went through a lot.
Kila mmoja angepewa wakati wa kujieleza yale amekutana nayo,
If everyone was given the time to explain what they went through,
kwa kweli ni mengi.
for truly it would be a lot.
Ikiwa tuko hapa sisi sote jioni ya leo, ni kwa sababu Mungu amependa.
If we are here today this evening, it's because it's the will of God.
Tumepata kibali mbele za Mungu.
We were given the opportunity in front of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Pia ninashukuru kwa vipindi vyote ambavyo vimepita.
And I'm thankful for every event that passed,
Kwa kweli mimi nimebarikiwa.
for I was truly blessed.
Kuanzia kwa mwongozi wa ibada,
From the leader of the service,
kuanzia kwa kanisa yote nzima nilikokuwa nikichungulia, nilikuwa nikiona ninyi wote mnajaa utukufu wa Mungu.
from the whole church as I was looking, and I saw all of you were full of the glory of God.
Na ndiyo maana nilipenda niimbe yako ka verse kidogo, hata kama si wake kuimba.
And that's why I wanted to sing that little verse, even though I don't know how to sing.
Lakini Mungu anajua ninachomaanisha.
But God knows what I mean.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi yalikuwa kabisa. Kuna maombi mtu anaomba maombi,
There's prayer that someone may pray,
unasikia maombi kabisa yanafanya kile ambacho kinahitajika.
and you hear that the prayer is doing the work that needs to be done.
Na kuna siku ya maombi nyingine inakuwa ni ya kupapasa papasa, anaanzia west anaenda north.
And there's other prayer that kind of just passes by. They went from west to north.
Lakini kuna maombi unasikia yanapenya hapa hapa, unasema mbingu zimefunguka.
But there's prayer that penetrates. And here you say the heavens have opened.
Maombi ya leo ni hivyo yalikuwa.
The prayer of today, that's how it was.
Waimbishaji na jinsi sote tulikuwa tunaimba,
The singers and how we were all singing,
na hata hapa mwisho mwisho
and even here at the end.
nilikuwa napenda si huyu angeongeza hata miniti ingine 5.
And I wanted even to add another 5 minutes.
Mbona haya yote ni mazuri tu.
For this is all truly good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio mwimbaji mmoja anasema wakati tunakuwa tuko pamoja na Mungu,
And one singer says, when we are with God,
tunakuwa kama vile wenye kuwa paradiso.
it's like we are in paradise.
Paradiso ni pale ambapo hauwezi kukumbuka kama wewe ni maskini, kama wewe uko mjane, kama wewe hauna pesa, unakuwa tu ni furaha ya mbingu.
Paradise is where you don't remember if you're poor or if you're a widow or if you don't have money. For it's truly the joy of heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Acha nisiwachoshe.
Let me not tire you.
Somo tutakayezungumzia siku ya leo ni kuwa na kibali mbele za Mungu na mbele za watu.
The scripture that we're going to speak about today is to have favor in front of God and in front of people.
Kuwa na kibali mbele za Mungu
To have favor in front of God and in front of people.
na mbele za watu. Ni hapo tu nitakawia kawia.
And that's where I will take my time.
Kuwa na kibali mbele za Mungu na mbele za watu.
To have favor in front of God and in front of people.
Hebu aliye tayari atusomee kitabu cha Samueli wa kwanza
Whoever is ready, they may read us 1 Samuel
sura 2 na mstari wa 26.
chapter 2, verse 26.
Karibu sana aliye tayari.
Welcome whoever is ready.
Karibu sana.
Na yule mtoto Samueli akazidi kukua akapata kibali. Samani. Na yule mtoto Samueli akazidi kukua akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Amen.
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 Samueli wa kwanza 2:26.
First Samuel 2:26.
Kuwa na kibali
To have favor
mbele za Mungu
with the Lord
na mbele za watu.
and in people or men.
Tuko pamoja?
Are we together?
Kama hukusikia kichwa cha neno, mara nyingi tunaendaka huko na huko, lakini nataka ubaki hapa.
If you didn't hear the theme of the word, sometimes we go here and there, but I want you to stay here.
Kuwa na kibali mbele za Mungu na mbele za watu.
To have favor with the Lord and men.
Kila mara tunazoea kusema nimepata kibali.
Other times we're used to saying, I have favor.
Mungu, tupate kibali cha kuwa mbele za macho yako.
God, give us the favor to be in your eyes.
Kuwa na kibali mbele za Mungu ni kuwa na neema ya kuweza kufikia kile ambacho haungefikia.
But to have favor with the Lord is to have the grace to reach what you couldn't reach on your own.
Wewe haukukuwa na pesa zozote za kuweza kulipa nauli,
You didn't have the money to pay for the travel ticket to travel.
lakini kufumbua na kufumbua, mtu akajitokeza, haukujua ametoka wapi,
But suddenly, someone came and you don't know where they came from.
akakupatia tiketi, akakwambia mama, nimesikia nimebarikiwa, napenda nikupatie nauli hii.
And they gave you a ticket and they said, I was blessed and I wanted to give you this ticket.
Hapo utasema nimepata kibali.
And there you will say, I have favor.
Sikukuwa na hitaji, sikukuwa na nguvu ya kufikia hicho kitu,
I didn't have the strength to reach that thing.
lakini kwa sababu umepata kibali ukapata hicho.
But because you have favor, you received it.
Wewe ulikuwa tasa kabisa kabisa, na hata jina wanaanza kugeuza, wanakuita yule tasa.
You were there, truly there. Even the name, they started to change it.
Lakini siku moja Mungu akakupa kibali, ukakuwa mama ya watoto, ukakuwa mama ya wajukuu, ukakuwa lile jina likapita linasahaulika mara moja.
But one day, God gave you favor. You were the mother of children. You were mother of grandchildren. The name was forgotten all of a sudden.
Ukasema hapa nimepata kibali na Mungu.
You said, truly here I received the favor of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unajua kama unapata kibali na Mungu
You know, if you have favor in front of God,
inakufanya hata watu wengine wakukubali.
it can even make other people to accept you.
Na watu wanaanza kusema, baba, tulikuwa tunakuombea, umefikia hayo kweli, tulikuombea.
And people will say, Father, we were praying for you. You truly reached it. We were praying for you.
Na kumbe ndio wale walikuwa wanamuita lile jina na kumsimanga.
But they were the ones that were calling you that name. And
Ukipata kibali mbele za Mungu utapata immediately na kibali na watu.
when you have favor in front of God, you will have also acceptance through people.
Watu nao wataanza kukuheshimia,
Even people will start to respect you.
na hata wataanza kusema familia yako, ule tulimuonaka tu tangu zamani, ule mtoto, ule mtoto, kwa sababu umepata kibali na Mungu.
And even they'll start to say your family. Him, we saw him from the beginning. That child, that child. Because you have favor with the Lord.
Lakini kama unapata kibali cha watu, ukianza na kibali cha watu utaporomoka, utaporomoka.
But if you have favor with people, if you start with favor with people, you will fall. You will fall.
Habari za mwisho wako mimi sijui.
And the last news we don't know.
Njoo unaonaka wengine wanaanza kukwambia, wanakuchagua, wanasema wewe unafaa kwa sababu ya lengo fulani fulani.
And you'll start to see other people will tell you, they'll choose you and say you deserve because of this limit.
Si mnajua habari za watu, ya watoto ya Isai?
We know the news of the children of Isaac.
Wao walikuja Isai walikuwa wanakuja kuchagua watoto wake.
They were coming to choose his children.
Wanaleta huyu, njoo huyu.
And they brought this one.
Anasema haiko huyu.
And he said, no, it's not this one.
Wanaleta wengine mpaka watoto wote wakatoka nyuma, kukabakia mtoto mmoja tu.
And they bring another one until all the children passed. And there was only one child left.
Karibu alape, anasema chenye siweze kukana tu, kuna baki kamoja kamoja kenye kuwa kule kanachungaka kondoo.
And he almost swore and he said, I can't rebuke. They said, there's a little one that's still left guarding the sheep.
Akasema mkalete kwanza.
And they said, bring him.
Walipomleta akasema ni huyu.
And when they brought him, and they said, it's this one.
Ndipo neno la Mungu linasema Mungu haangalii yake kama wanadamu.
And that's where the word of God says, God does not look like humans.
Yeye anachunguza moyoni, anaona kinachofaa.
He looks in the heart and he sees what is fit.
Haleluya!
Amen.
Watu wengine wanapenda kuchaguliwa na watu wengine, lakini kama unachaguliwa na watu wengine, kama hicho ndicho kibali umepata kutoka watu wengine,
Other people want to be chosen by other people. But if you're chosen by other people, if that's the favor that you got from other people, your ending is bad.
mwisho wako ni mbaya. Hiyo ndiyo kibali.
That is favor.
Tumesoma neno katika kitabu cha Samueli wa kwanza.
We read the word from 1 Samuel,
Samueli wa kwanza sura 2:26.
1 Samuel chapter 2, verse 26.
Huyu
This Samuel,
Samueli alitumika wakati mgumu sana.
Samuel worked at a very hard time.
Samueli alikuwa nabii, tena alikuwa kuhani.
Samuel was a prophet and a preacher, a priest.
Kazi hizo zote mbili alizitumika.
Both jobs, he did both of them.
Samueli ambaye alikuwa mwamuzi, ambaye alitumika kwa wakati huo mgumu sana,
Samuel that was a judge that worked at a very hard time.
alifanya kazi mingi, lakini mwanzo wake ndipo tunataka kuongea.
He did a lot of jobs. But his beginning is where we will speak.
Hizi ni habari za Hana.
These are the news of Hannah.
Hana mnamjua ninyi wote, mnamsoma katika Biblia.
Hannah, you all know her. You read her in the Bible.
Hana ni yule mama ambaye alikuwa ni tasa,
Hannah was the woman who was not able to bear children.
ambaye alikuwa na mwenzake ni mbanda yake,
And she had her other, who was the second wife.
tuko pamoja,
Are we together?
ambaye anaitwa ni Penina.
And her name was Peninnah.
Penina akazaa watoto,
Peninnah bare children.
Hana hakupata watoto.
Hannah did not have children.
Hana
Hannah,
mwenzake alimsimanga sana,
her partner spoke a lot.
chochote alichokifanya Penina alimsimanga.
Anything that she did, Peninnah would judge.
Wewe utafanya nini? Bwana anakupendaga nini?
He said, what are you going to do? What does your husband love you for?
Uko mama ya nani?
Who are you the mother of?
Mpaka Hana akasikia moyo wake ukakuwa na uchungu.
Until Hannah felt in her heart great sorrow.
Hebu na wewe jaribu kupima mambo hayo.
Try to imagine those things.
Una mwiba ambao unakusumbua,
You have a thorn that is bothering you,
kisha mtu huyo asikuache ubaki na mwiba huo.
and that person won't leave you with that thorn.
Mara na mara anakuja na kwambia, na wewe uko hivi, mbona wewe uko hivi, mbona wewe uko hivi.
Every time they come and they tell you, you're like this, and you're like this, and you're like this.
Hana akasikia uchungu mwingi,
Hannah felt great sorrow,
ikamfanya yeye kuwa naomba, akajiendea shauri ya kuomba,
and it made her to pray. And she went to the advisory of praying.
akawa naomba wakati wowote.
And she would pray every time.
Neno la Mungu linasema tuombe bila kukoma, na yeye aliomba bila kukoma.
The word of God says, pray without being tired. And she prayed without being tired.
Akasema, mwiba huyu, tatizo hilo la kutokupata mtoto, Mungu nipatie mtoto.
And she said, this thorn, this problem of not bearing children, God, give me a child.
Ukinipatia mtoto, mtoto huyo nitamtoa nyumbani mwako.
If you give me a child, this child I will give him to your house.
Hiyo ndiyo ilikuwa maombi ya Hana.
And this was the prayer of Hannah.
Siku moja kaenda hekaluni, akamkutana kuhani Eli.
And one time she went to the temple and she met the judge Eli, and the one that appeared in front of him,
Alipokuwa akitokea mbele zake, alikuwa akiona tu midomo inatembea tembea.
and he just saw the mouth walking.
Si mnaonaga kuna watu wamoja, mtu akitembea barabara mwenyewe unaona yeye kwa,
And you know, some people, when they walk on the street on themselves,
si mnaonaga watu kama vile?
you've never seen people like this.
Maana yake kuna mambo ambayo yako kule ndani yeye hajui yenye kutokea baadaye.
It means that there's something that's inside and they don't know where it's coming from.
Na ukikutana na mtu kama hayo, utasema ni mwenda wazimu, au utasema huyu anapaswa kuwa iko na shida fulani.
And if you meet someone like that, you'll say they're crazy. Or you'll say this person has a special problem.
Hana alipofika mbele ya Eli, akaona anatingiza tingiza midomo hiyo, akasema wewe utafika wapi na ulevi?
Hannah, when she went in front of Eli and she saw the mouth was moving, and she said, where will you get to with your drunkenness?
Hana akasema sio ulevi, ni uchungu ambayo ninamimina mbele za Mungu wangu.
Hannah said, it's not drunkenness. It's the sorrow that I'm expressing in front of God.
Cha kushangaza, Eli alipomwambia hiyo,
And the surprising thing, Eli, when he told him this, he didn't ask even what the problem was.
hakumuuliza hata tatizo yenye iko nayo. Akamwambia, mama, Mungu ajibu hitaji yako.
He told him, Mother, may God answer your request.
Haleluya!
Amen.
Ningependa usiku wa leo, muda na kamba huu, yale maombi unayoomba kwa kipekee, ile shida ambayo imekusumbua siku nyingi, Mungu aijibie.
I want this evening, at this time, the prayers that you pray when you're alone, the problem that is bothering you many days, may God answer it.
Mungu aijibie.
May God answer it.
Mungu anijibie.
May God answer it.
Eli mtumishi wa Mungu akamwambia,
Eli, the servant of God, and he told him,
wewe utazaa,
you will bear children.
utazaa mtoto mwanaume.
You will bear a son.
Alipoambiliwa neno hiyo, alikubali na hata kaanza kutabasamu machoni pake.
And when she was told this word, she accepted. And she even started to, in her eyes, her joy started there.
Furaha yake ilianzia hapo hapo. Kuna wengine wakitabiriwa au wakiambiliwa neno, ataanza, hii itafanyika kweli, itafanyika kweli, ninaweza kupata hii.
There are other people when they're prophesied or when they're told the word, and they start to ask, will this happen? Will this truly happen? Can I truly have this?
Lakini Hana alikubali, akakubali, kwa sababu neno la Mungu ni amina.
But Hannah accepted. And she accepted because the word of God is amen.
Mungu anaposema neno lazima litimie.
When God says it must be done.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hana akamzaa Samueli.
Hannah gave birth to Samuel.
Huyu Samueli tunatoka kumsema.
The Samuel that we just came from speaking of, he had great accomplishments.
Huyu ana makubwa mengi.
Samueli alipozaliwa,
Samuel, when he was birthed,
alipomtosha kuliziba tu,
when they were taking him from the breast,
sababu alikuwa ametia nadhiri, anasema ya kwamba nikimzaa mtoto nitamtia nyumbani mwa Mungu.
because she had made a promise saying, if I give birth to a child, I will put him in the house of God.
Alipotoka kuliziba akamubeba nyumbani mwa Mungu.
And when he came from the breast, he took him to the house of God.
Samueli alikomalia nyumbani mwa Mungu
Samuel grew up in the house of God,
na alikuwa ni mtu ambaye anasifiwa na watu wote.
and he was a person that was praised by everyone.
Ili Samueli akuwe pa mahali pale, si kwa sababu hakukutana na matatizo.
For Samuel to be where he is, it's not because he didn't meet trials or tribulations.
Kuna watu wengine wanadhani kama kuwa Mkristo ni kuwa mahali ambapo hauwezi kukutana na majaribu.
There are other people that think to be a Christian is to be a place where you're not going to meet troubles.
Wewe tu unakuwa ni nafasi kote kwenye unafika unakwambia, hey, karibu mama, karibu baba.
Everywhere you are, you just think, oh, welcome, mother, or welcome, father.
Unawaza vitu yote ni sawa tu, ili Ukristo yako iweze kukomaa.
You think everything is fine so that your Christianity can be strengthened.
Lakini kama ni Ukristo, unaweza kukomalia hata kwenye miiba.
But if it's truly Christianity, you can grow even in thorns.
Miiba inakusonga, wewe unakuwa mwembamba, unapenya katika miiba, na hata njia inaanza kuwa pana, na hata unafika kwenye utafikia kwa mahali pazuri.
The thorns are surrounding, and you are skinny, and you penetrate through the needles. Even the way is made bigger, and you reach where you want to reach at a great place.
Haleluya! Samuel alikutana na miiba.
Samuel, he met a thorn.
Si mnasikia alienda kulelewa kanisani, lakini mahali kwenye alienda kulelewa akaenda kukutana na watoto wa Eli.
You hear that he was growing up in the church, but where he was raised, he met the children of Eli.
Wale watoto walikuwa wenye dhambi.
Those children were sinners.
Watu walikuwa wakikuja kutoa madhabahu,
When people were coming to give their sacrifices, and they were doing fornication with them,
wanafanya uzinzi nao, hata wanakula mboga ambazo zilikuwa zikiwa kwenye madhabahu.
and even eating the meat that was at the altar, there was a lot of sin.
Dhambi zilikuwa nyingi. Hao ndio watoto walikomala na Samuel.
These were the children that were raised with Samuel.
Hao ndio watoto walitembea na Samuel.
These are the children that walked with Samuel.
Lakini ingawaje Samuel alikuwa mahali kama pale, alibaki kuwa mwaminifu.
But Samuel, for him to be where he is, he stayed faithful.
Mahali popote tutapokuwa, tubaki waaminifu hata kufa.
Everywhere that we go, let us stay faithful even in death.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ndiyo, huyu ananifurahisha sana Samuel.
And that's why Samuel makes me very happy.
Ukisoma kwa sura ya 12, sikumbuke verse yake ingine, 12, 12 na kuendelea, ile sura yote, utakutana namna Samueli alipokuwa mzee,
If you read on verse 12, or chapter 12 and beyond, the whole chapter, you will see how Samuel, when he grew older,
yeye watu wote walimshuhudia mpaka hata siku ya mwisho.
many people testified, even to the end.
Tungekuwa na heri
If we had that,
tuweze kushuhudiwa na watu hata siku ya mwisho, hata pale kaburini, hata pale kwenye kingo la kaburi, watu wakushuhudia, wasema huyu ni Mkristo wa kweli, huyu ni Mkristo wa kweli.
for us to be testified by people, even to the last day, even to the grave, even to the grave, people testify and they say, this is a true Christian. This is a true Christian.
Haleluya!
Amen.
Huyo ndiyo Samuel alikuwa.
And this is who Samuel was.
Alipata kibali mbele ya Mungu, na kibali chake akakitumikisha vizuri.
He had favor in front of God. And his favor, he used it well.
Unajua, Mungu kama anakupatia kibali,
You know, if God gives you favor,
haangalie wewe unatoka wapi,
he doesn't look where you came from.
haangalie wewe unatoka katika familia gani,
He doesn't look what family you came from.
haangalie kama wewe uko mtu gani.
He doesn't look at the person that you are.
Mungu akikupatia kibali
If God gives you favor, he will choose you.
atakuchagua. Kama vile mwimbaji mmoja alisema, katika maelfu wengi wenye dhambi
As one singer said, in the crowd of thousands of sinners,
amenichagua kuwa mwana wake.
he chose me to be his child.
Si wewe alikutosha kwenye virabu vya uzinzi?
He took you from places of sin.
Si wewe alikutoa mbali?
He took you from far.
Mwimbaji mwingine wa wokovu anasema, nilikwenda mbali sana nikamsahau Yesu aliyeniokoa.
And another singer says, I went very far and I forgot that Jesus who saved me.
Mungu akikupatia kibali
If Jesus gives you favor,
anachagua namna yake.
he chooses his way.
Haiko kusema wewe unatoka katika nyumba ya mfalme.
It's not to say that you're from a king's house.
Haiko kusema wewe unatoka kwa familia yenye kujulikana.
It's not that you came from a popular family.
Yeye anachagua kwenye gisi anatoka.
He chooses from how he pleases.
Yeye anachagua kwa wakati wake, wakati mtimilifu.
He chooses at his time, a time that is promised.
Yeye haangalie historia yako.
He doesn't look at your history.
Hivyo ndivyo Mungu anachagua.
That's how God chooses.
Hapa naenda kunikumbusha neno ya kitabu cha Waamuzi
He goes and reminds me of the word from Judges,
sura 6 nadhani na mstari wa 12.
chapter 6, I think, verse 12.
Inasema habari za Gideon.
It says about the story of Gideon.
Gideon,
Gideon,
Mungu alimwambia,
God told him,
wewe ni wewe utaokoa wana wa Israeli
you will save the children of Israel
katika utumwa wa Wamidiani.
through the slavery of the Midianites.
Akasema hiyo haiwezi kuwezekana.
And he said, this is impossible.
Na Mungu alikuwa anamwambia,
And God, and he told him,
wewe ndio utaokoa wana wa Israeli katika utumwa wa Wamidiani.
you will save the Israelites from the slavery of the Midianites.
Akamwambia maneno mawili.
And he told him two things.
Nasema maneno mangapi?
And I said, how many things?
Neno la kwanza alimwambia, akasema niko pamoja na wewe.
The first thing he told him, he said, I am with you.
Haleluya!
Amen.
Kama Mungu anakupatia kibali, iko pamoja na wewe.
If God gives you the favor and he is with you,
Hawezi kukupatia kibali kisha kuachilia.
he won't give you favor and then leave you.
Maombi yako utakavyoomba itakuwa ikisikilikana zaidi, sababu
Your prayer as you pray will be heard even more because
Miriamu na kaka yake walianza kumsikilia wivu kaka yao Musa.
Miriam and her brother, they were jealous of their brother.
Ndivyo akawaambia, mimi nitakuwa nikiongea na Musa, nitakuwa naongea na Musa kama vile mtu anaweza kuongea na mtu mwingine.
And that's when he told them, me, when I speak with Moses, and I will speak with him as someone else speaks with him.
Haleluya!
Praise God.
Mungu akikupa kibali, maombi yako utakuwa unaomba na Mungu kama vile mtu akiongea na mtu mwingine.
If God gives you favor, your prayer will be with God as if someone is speaking to someone else.
Acha nirudi pale kwenye nilikuwa.
Let me go back to where I was.
Nilikuwa ninawaambia habari za Gideon, ambao watu wanazania kama Mungu kama anachagua, anaweza kuchagua yule ambaye anataka.
I was telling you the stories of Gideon. And if people think that when God chooses, he can choose who he wants.
Alimchagua Gideoni, nayo ilikuwa ni wakati mgumu kwa wana wa Israeli.
He chose Gideon, and it was also a hard time for the Israelites, for they were truly being punished.
Wamidiani kabisa waliwatesa. Ilikuwa ni wakati wa njaa na matatizo chungu tele.
It was a time of hunger and very great problems.
Lakini Mungu akamwambia, wewe Gideoni,
But God told him, you, Gideon,
niko pamoja nawe, na wewe uko mwenye nguvu.
I am with you, and you are strong.
Gideoni akaanza kubabaika.
And Gideon started to have doubts.
Akasema, mimi natoka kwa familia ya Manase.
He said, I came from a family of farming, and we're poor,
Familia ya Manase tuko wa maskini. Mimi ni mdogo.
and maybe I'm young.
Lakini mwimbaji mmoja anasema, hata mtoto mdogo mwenye kujua kuomba
But one singer says, even a young child that knows how to pray, they won't have fear.
hata kuwa na uoga, atasaidiwa na maombi yake.
They will be helped by their prayers.
Haleluya!
Amen.
Mungu hachague kama vile wanadamu wanavyochagua.
God does not choose like how humans choose.
Anaweza kila kuchagua kila mmoja.
He can choose anyone.
Ndiyo maana usisumbuke siku moja
That's why don't be bothered one day
kwa kusema mbona ule ni nabii,
to say, how come that's a prophet?
yeye ndio anajua kuomba mzuri kabisa ili naye awe nabii.
They know how to pray very well for them to be a prophet.
Uende na wewe uende mchumba, imvi zitaota mule mchumba, hauyaona ta neno hii, kwa sababu Mungu anachagua kwa namna anavyopenda.
You even go in a room and weeds will raise without seeing anything. Because God chooses in how he wants.
Anaweza kuchagua kiziwi ule mwenyewe anaendaka kusikia mpaka anafanya hivi karibu akuangukie.
He can choose a breast or someone who has to go listen until they're about to fall.
Mke wangu na mama Brigitte wanajua ndugu mmoya
My wife and Mama Bridget know someone
ni nabii wa kweli kweli,
who is a great prophet,
lakini ni kiziwi.
but they're deaf.
Lakini akisema neno moya moya tu
But when they say one word,
utaelewa hapa. Haiko bale manabii wa kupapasa papasa.
you will understand. It's not the prophets that go around.
Mungu anaweza kupatia mtu karama
God can give someone an ability
ya uimbaji mpaka navuma dunia yote mzima.
of singing until they're popular through the whole world.
Anatembea kwa mti.
And they walk with the stick.
Sijue kama kuna watu ambao waliishi Uvira.
I don't know if there were people that lived in Uvira.
Kuna ndugu anaitwa jina lake Naboth.
There was someone named Naboth.
Anaimba nyimbo zake zilifika mbali sana.
sings their songs and they reached very far.
Hiyo nasema hivyo kwa kuambia kama Mungu anaweza kuchagua kila nani.
And I want to tell you this to show you that God can choose anyone.
Na kama akikuchagua kufanya kazi fulani, usiseme kwa nini hiki na hiki.
And if he chooses you to do a job, don't say why this and why that.
Zile ni sababu zako wewe mwanadamu.
Those are your reasons as a human.
Huyu amepewa kibali.
This person was given this ability.
Utukufu murudilie Bwana.
May the praise go back to God.
Na kama mtu Mungu anataka kukupatia kibali,
And if God wants to give you an ability,
atakupatia kibali chake kwa wakati wake.
and he will give it to you at his time.
Kuna wengine akikuja aombewe
There's others when they come to be prayed for,
pale pale tu, ile kifukuto ya kukuombea pale pale, iko anawaza pale pale, jibu haifa itatoka.
right then and there, that cloud of prayer, they think that right there the answer will come.
Akimaliza wiki moja, achana na wale walikuwa wananiombea wanasema maneno havikufanyika.
And after 1 week, oh, leave them. They were praying. They don't know what they were saying.
Acha nikwambie, Mungu anafanya kwa wakati wake.
Let me tell you, God, he does on his time.
Inaweza kuwa ni leo, inaweza kuwa ni mwaka kesho.
It may be today. It may be next year.
Mungu hayawahi kuwahi na wala hayawahi kuchelewa.
God is not rushed. He's not early and he's not late.
Mungu anakuja kwa wakati kamilifu.
God comes at a faithful time.
Kwa hiyo chunga saa ya Bwana.
So, look at the time of God.
Chunga saa yako.
Keep your time.
Chunga saa yako.
Keep your time.
Chunga saa yako.
Keep your time.
Yale majaribu unayotembea, unayokutana nazo, zile shida ambazo zinakusonga, chunga saa yako.
Those problems that you reach or encounter, those problems that are bothering you, keep your time.
Chunga saa yako.
Keep your time.
Siku moja
One day,
Bwana atakujibia.
God will answer.
Haleluya!
Amen.
Kuwa na kibali mbele za Mungu
To have favor with the Lord
na watu wanakubali.
and people accept.
Siku moja
One day,
Mordekai,
Mordecai.
na kitu kingine kinaweza kukufanya wewe
And one thing that can make you
uwe na kibali kizuri mbele za Mungu na mbele za watu
to have good favor with the Lord and with people
ni kuwa na matendo mazuri.
is to have good actions.
Matendo yako.
Your actions,
Tunazoea wakati tuko tunashukuru,
we're used to when we're giving thanks,
mpaka unasikia hata pumuzi nataka toka.
and you see even you're out of breath.
Mwaka huu 2025 Mungu nilipitia haya unayataja
Oh, this year, oh, 2025, God did, and you name him and you're,
na wala unazania mtu amefika anakuwa pembeni ya dunia.
and maybe someone reaches, you think they're next to the world.
Bado hatuyashinda majaribu. Ilikuwa 2025 lakini hii ni 26.
And they say, oh, 2025, but this 26.
Lakini ninataka kukwambia, ukitaka kuwa na kibali mbele za Mungu na kuweza kuwa mshindaji katika mwaka huu, uwe na matendo mazuri.
But I want to tell you, if you want to have favor with the Lord and to be victorious this year, have good actions.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sababu ukikuwa na matendo mazuri,
Because if you have good acts,
Mungu ataona shida zako.
God will see your problems.
Kupitia ile matendo yako mazuri, Mungu atakupatia neema, utaweza kushinda.
Through your good actions, God will give you the grace and you will be victorious.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo
If you read in the book of Genesis,
sura 4 na mstari wa 7, utakutana neno pale.
chapter 4, verse 7, you will see a word there.
Mungu anamwambia Kaini,
God was telling Cain, if you do good,
ukitenda mema utapata kibali.
you will have favor.
Usipotenda mema, dhambi inaotea mlangoni mwako,
If you don't do good, the sin will come through your door,
nayo inakutamani.
and it also wants you, but victory.
Lakini ushindi unahitajika kushinda.
You need to be victorious.
Matendo mazuri.
Good actions.
Si mnamkumbuka?
You remember.
Si mnamkumbuka Dorcas ambaye ni Tabita?
You remember Dorcas.
Alikuwa anashonea wanawake manguo tu, wajane anawasaidia, anawasaidia, lakini akafa.
She was making clothes for women. The widows, she was helping them, but she died.
Baadaye wanawake wote wakaja wakalia, Dorcas amekufa, nani atatushonea manguo?
And later, all the women came and cried, Dorcas has died. Who will weave our clothes for us?
Lakini kwa ajili ya matendo yake, kwa ajili ya matendo yake, Mungu akamfufua.
But because of her actions, God resurrected her.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Matendo yako mazuri ndiyo yatakupatia kibali mbele za Mungu
Your actions, your good actions, is what will give you favor in front of God and in front of people.
na mbele za watu. Mordekai ambaye alikuwa ni zamu,
Mordecai, who was a guard.
Yeye alikuwa anachunga mlangoni pa mfalme.
He was protecting the door of the king.
Siku moja
One day,
akasikia habari ya kwamba kuna watu wanafanya njama za kwenda kumuua mfalme.
he heard that people were plotting to go and kill the king.
Tuko pamoja?
Are we together?
Kuwa na kibali mbele za Mungu na mbele za watu.
Have favor with the Lord and people.
Mordekai iko pale, akasikia habari za watu ambao wana njama ya kwenda kumuua mfalme.
Mordecai was there, and he heard the plot of people planning to go kill the king.
Mbio niende haraka, akakwenda kumwambia mfalme,
And quickly he went to go tell the king,
hapa kuna watu wanataka hiki na hiki.
here there are people that want this and this.
Na watu hao wakawashika, wakawaua, na habari hizo za kumuua mfalme hazikufanyika tena.
And those people, they were captured and they were killed. And that plans of killing the king did not happen.
Lakini tangu ile siku habari za Mordekai zikasahaulika.
But since that day, the news of Mordecai was forgotten.
Hakuna mtu alijali hata kama alifanya nini.
No one cared even what he did.
Bandugu, hakuna kitu chenye kinalumaka.
My beloved, there's nothing that hurts more.
Unafanya kitu mzuri,
You do a good thing,
habasi kuambia hata asante.
and they don't even say thank you.
Utaanza kusema hii nilifanya juu ya nini?
And you'll say, why did I do this?
Zamani ndio nilikuwa nasikia tunasema aseme asante limaliza machungu ya mpadiri.
And back then I used to hear that thank you used to kill the sorrow.
Lakini wewe umtumie mtu franga, hakuna asante.
But you send someone money, there's no thank you.
Hakuna hata reconnaissance hata moja.
There's not even recognition or anything.
Wanadamu ndio hivyo tunakuwaka.
That's how humans, that's how we are.
Tunaweza kureconnect au hatuwezi kureconnect.
We can reconciliate or we cannot.
Kwa sababu njo maumbile ya mwanadamu.
Because that's the nature of a human.
Mordekai akafanya hii.
Mordecai did this.
Hakuna hata asante.
There's not even a thank you.
Hakuna hata maneno.
There's not even words.
Hakuna hata jambo.
There's not even a deed.
Yeye akabaki tu kufungana fungana tu pale kuzamu yake.
And he just stayed there doing his duty of guarding.
Siku moja niliwaambia pale mwanzoni, Mungu anafanyaka kwa wakati wake.
And one day, and I told you there in the beginning, God does on his time.
Siku moja
One day,
mfalme akakosa usingizi.
the king couldn't sleep.
Si mnawahi kwenda kuusingisa upate usingizi?
Sometimes you try to go to sleep and you can't sleep.
Unageuka kuume, unageuka kushoto, usingizi haikui.
You turn right and left and there's no sleep coming.
Unaanza kusingizia makafi yenye ulikunywa masaa 6 ya mchana.
And you start to regret the coffee that you drank.
Na kawaida unakunywa kofi lakini unasinziaka.
And then other times you drink coffee and you can't sleep.
Mfalme huyo hakupata usingizi.
And this king could not sleep.
Si unaona kama unakosa usingizi,
You know when you can't sleep,
unaanza kutafuta vitu vingine vyenyewe unaweza kufanya amo ma distraction.
you start looking for other things to distract you.
Ndio mfalme akaniambia, mniletee basi hata ile kitabu
And the king said, bring me that book,
cha kifalme niangalie vitu vyenyewe vinapitaka pataka pale.
the king's books that recalls the events of things that happened.
Akaanza kusoma mapeji.
And he started reading the pages.
Zile mapaje zingine haziniinteresse leo.
These pages don't interest me today.
Lakini ninataka tuseme tu peji ya Mordekai.
But I want to read the page of Mordecai.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Alipofika ku peji ya Mordekai, akaona siku moja aliokoa mfalme alitaka kufa.
When he reached the page of Mordecai, and he saw one day he saved the king when he was about to die.
Akasema, huyu mlimpatia nini?
He said, this person, what do we give to him?
Akasema hakuna.
And they said, nothing.
Na hivi vyote alifanya hakuna vile mlimfanya.
And he said, everything that they did, there's nothing we gave him.
Haleluya!
Amen.
Yale madosie yako yenye ilisahaulika.
For your case that was forgotten,
Yale madosie yako yenye ilisahaulika, Mungu akukumbuke siku ya leo.
your cases that were forgotten, may God remember you on this day.
Mungu akumbuke zile shida zako.
May God remember your problems.
Kuna maombi uliomba mpaka unasema hii moja ilishindikana.
There's prayers that you prayed and you said, this one can't happen.
Lakini Mungu azikumbuke.
But may God remember it.
Mungu akumbuke ile madosie yako.
May God remember your cases.
Mungu akumbuke vile ambavyo wanadamu hawakumbuki.
May God remember what humans don't remember.
Mfalme akaitiwa.
The king was called.
Akaita.
He called.
Nani mwenye kuwa palipo?
Who's there?
Akasema Haman ndio yuko pale.
He said, Haman is here.
Mumuite akuje hapa.
He said, call him here.
Haman akakuja na confidence.
And Haman came with confidence.
Yeye ndio alikuwa namba 2.
He was number 2.
Na wanamuitia pale anakuja.
And they called him and he came.
Anasema sasa baba, kama mtu ametendea vizuri mfalme,
And he said, oh, Father, if someone did very good for the king,
huyo mtu anahitajiwa kufanyiwa nini?
what should we do for them?
Ikumbukwe kwamba usiku huyo huyo mfalme alikosa usingizi.
Remember that that same night, the king couldn't sleep.
Hamani alikuwa na njama ya kumuua Mordekai.
Haman had a plan to kill Mordecai.
Anasema leo kabisa kabisa.
He said, truly today,
Mbona coincidence iko mzuri? Mfalme ananiuliza hii.
this is great coincidence. The king is asking me this.
Na huyo mwenyewe anasema mfalme anapenda ni mimi Haman.
And the one that the king is asking is me, Haman.
Akamwambia huyo Nama, mfalme akamwambia mtu mwenyewe anapendwa na mfalme, kitu chenye kinamstahili ni kumtia kwenye punda na unamtembeza mjini yote mzima, unasema huyu ndiye mfalme anayempenda.
And the king told him, someone who is loved by the king, something that he deserves is to put him on a donkey and you take him through the whole town and they say, this is the person that the king loves.
Jinsi punda itakuwa inaendi na nepa hivi, anasema huyu ndio mfalme anapenda.
And this is who the king loves.
Haleluya!
Amen.
Hamani aliwaza ni yeye,
Haman, he thought it was him.
akasema mfalme akamgeukia
And the king turned to him
bila kuondoa hata neno moja,
without removing a word,
mumtendee Mordekai.
do for Mordecai.
Hamani macho ikamtoka.
Haman, his eyes were huge.
Na wewe ujiulize, wewe ule njoo ulikuwa unawaza una nani hii, vile vyenyewe ulimwazia njoo vinakufikia.
And you think yourself, the things you were thinking of this person, they reached you.
Hamani njoo anaanza kutembea Mordekai.
Haman is the one that's taking Mordecai around.
Unajua Mungu anaweza kukutoa kwenye mavumbi,
You know God can remove you from dust
anakuikalisha kwenye maakida.
and he puts you on the throne.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ajili ya matendo mazuri.
Because of good deeds.
Hiyo matendo mazuri ndio ilimpatia kibali hicho.
The good actions is what gave him that favor.
Wewe una matendo mazuri, mimi nina matendo mazuri.
Do you have good deeds? Do I have good deeds?
Kuko bamoya hatusemezanake nao tena.
There are some people we don't talk to them anymore.
Kuko bamoya ukiona hata namba yao unazimisha.
There's others, even when you see their number, you turn it off.
Ukimsaidia mtu unageuka kuwa mkoloni, unageuka kama vile Mbelgi alivyofanya mkoloni ku Kongo na Burundi na Rwanda.
And when you help someone, you turn into like a Belgian did to colonize.
Unapenda ukimuita tu
You want when you call them
aitike na alo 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 kama tatu. Njoo uyue kabisa, uyue franga zako zilifanya kitu.
to respond with 3 hellos so you know your money did work.
Lakini tutoe na moyo ya upendo
But let's give with a loving heart
na moyo wa kutaka na moyo wa kufurahi.
and with a willing heart and with a joyful heart.
Hiyo ndiyo matendo inayohesabiwa.
Those are the deeds that are counted.
Matendo mazuri, matendo ya kuangalia wengine.
Good deeds. The ones that look at others when they say when someone is shortened,
Wakisema fulani amefiwa, usikie mzigo huo ni mzigo wako.
for you to feel that burden also on top of you.
Ninakwambia,
I want to tell you,
kwa wale ambao wanafanyaka kitu kama kile, unalala tongo macho, hausinzii.
for those that do that thing, you can sleep in, even if you can't fall asleep, everything that you gave
Kile chochote ulitoa, na ile wakati ulikuwa pamoja nao,
and the time that you were with them
na ile wakati ulisaidia ule mtu ambaye anakosa kitu, yale matendo, yale matendo, yale matendo, yale matendo, yale matendo, ni hayo yatakupatia kibali mbele za Mungu.
and the time that you helped that person that didn't have, those actions, those actions, those actions, those actions, those will give you the favor with the Lord.
Siku tafika kwenye majaribu
The day that you come through troubles, those things, without you saying, they will raise in front of God.
hayo yenyewe bila wewe kusema yatapanda mbele za Mungu. Na hata inasema mwanangu huu amefanya siku hivi.
And even he will say, my son, he did this day.
Ikiwa utakuwa kwenye magonjwa, wadakta watatabiri mambo mengine, kwa sababu una kibali mbele za Mungu.
If you were in sickness, the doctors will say one thing, but because you have favor with the Lord, they will be surprised when you come back.
Wenyewe watashituka siku yake ukirudi, watasema mambo gani haya?
And they will say, what is this?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ili tuweze kuwa na kibali mbele za Mungu,
So that we can have favor with the Lord.
tujifunze kuwa na matendo mazuri.
Let's learn to have good actions.
Matendo mazuri
To have good actions.
yana kazi kubwa mbele za Mungu.
They have great work in front of God.
Neno la pili
The second word
ambalo linaweza kukufanya
that can make you
wewe upate kibali mbele za Mungu
to have favor with the Lord
ni kushika neno la Mungu.
is to hold on to the word of God.
Kushika neno la Mungu.
To hold on to the word of God.
Hebu aliye tayari anisomee katika kitabu cha Mithali 3:1 hadi 4.
Whoever is ready, read Proverbs chapter 3, 1 to 4.
Karibu sana aliye tayari.
Proverbs chapter 3, 1 to 4.
Karibu sana.
Mwanangu, usisahau mafundisho yangu, bali zitunze amri zangu moyoni mwako.
Kwa kuwa zitakuongezea miaka mingi ya maisha yako na kukuletea mafanikio. Mstari wa 3. Usiache kamwe upendo na uaminifu vitengane nao. Vifunge shingoni mwako, viandike katika ubao wa moyo wako. Mstari wa 4. Ndipo utapata kibali na jina zuri mbele za Mungu na wanadamu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise God.
Mwanangu, usisahau sheria yangu.
My son, do not forget my teaching.
Hiyo ni kushika neno la Mungu.
This is to hold on to the word of God.
Unajua watu wengi wanapohubiriwa, neno la Mungu linapohubiriwa,
You know, other people, when they're preached to, when the word of God is being preached,
walishavifanya tu kama vile competition.
they've made it like a competition.
Fulani ndio alikuwa anahubiri leo.
This person preached today.
Mahubiri ilikuwa hivi.
The preachings were like this.
Ilikuwa shoka kabisa.
Oh, it was truly shocking.
Lakini unamuuliza walisoma neno gani?
But you ask, what word did they read?
Sijui kama ni kitabu ya Warumi hiyo, sijui.
Oh, I don't know if it was the book of Romans.
Unajua vimoya mimi sikumbukake.
Oh, something, I don't remember.
Kama vile tuliambiliwa kuna wamoja wanaanza chunga pesa kwenye Biblia.
And others, we told they put their money in the Bible
Kwa sababu hakumbuke hata neno la Mungu.
because they don't even remember the word of God.
Lakini neno la Mungu linasema kushika neno la Mungu.
But the word of God says to keep my commands.
Hiyo inakupatia kibali mbele za Mungu.
That gives you favor in front of the Lord.
Hapa kuna neno ambayo inasomewa hapa, usisahau sheria yangu,
Here, there's a word that is read here. Do not forget my teachings,
bali moyo wako ushike amri za Mungu.
but keep my commands in your heart.
Na inasema pale, hata siku zako ukitaka zikuwe nyingi,
And it says there, even if you want to prolong your life,
ukishika neno la Mungu. Tunaanza kusema Mungu utuongezee siku.
and we say, oh God, add on years.
Na hii ndio njia ya kuongezewa siku, kulishika neno la Mungu, ukitembea katika amri za Mungu,
This is the way to prolong your life, to keep his commands. If you walk within his commands,
na hata hivyo unaviandika kwenye ubao wa moyo wako,
and you even write them in your heart,
utapata kibali na baraka hizi zote tunazotaka kusema.
you will have favor in all the blessings that we said.
Utakwenda kusoma hapo ukifika nyumbani, uelewe kabisa kabisa.
You will read here when you get home, so you can truly understand
Kuna njia mingi za kuweza kuwa na kibali cha Mungu, lakini jioni ya leo hatutayazungumzia yote.
there's many ways to have favor in front of God, but this evening we won't speak about all of them.
Nitazungumzia tu mane.
I will only speak about,
Nimekwisha kuzungumzia mawili.
I already spoke about two.
Nimekwisha kuzungumzia matendo mema.
I already spoke about good actions.
Nimekwisha kuzungumzia, nani anaweza kunikumbusha?
Who can remind me?
Kushika neno la Mungu.
To hold on to the word of God.
Neno la tatu,
The third,
kibali kutokana na kutumikia kusudi la Mungu.
favor to come with doing the purpose of God.
Acha nirudi tena, kibali kutokana na kutumikia kusudi la Mungu.
Favor that comes with doing the purpose of God.
Kutumikia kusudi la Mungu, ukiangalia katika kitabu cha Kutoka 11 na mstari wa 3.
To work for the purpose of God. If you look at the book of Exodus 11,
11 na mstari wa 3.
11 verse 3.
Karibu sana aliyepata nafasi hiyo atusomee Kutoka 11 na mstari wa 3.
Exodus 11 verse 3.
Tunasoma Kutoka 11 na mstari wa 3 katika jina la Bwana. Bwana akafanya Wamisri wawe na moyo wa ukarimu kwa Waisraeli. Naye Mose mwenyewe akaheshimiwa sana na maafisa wa Farao na watu wote katika nchi ya Misri.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Musa kwa sababu alifanya kusudi ya Mungu.
Moses, because he did the purpose of God, you remember the stories of Moses.
Si mnakumbuka habari za Musa? Musa anatoka kwenye ikulu,
Moses came from a kingdom,
anaenda kuhangaika pamoja na watu wake.
and he went to be troubled with his people.
Akahangaika kweli.
And he was truly troubled.
Njia alizozipitia ni nyingi, lakini ikafikia wakati, kwa sababu amefanya kusudi la Mungu, Mungu akawapa kibali mbele ya Wamisri.
The path that he passed were many. But it came a time, because he did the purpose of God, God gave them favor in front of the Egyptians.
Wanasema wana wa Misri wote wazaliwa wa kwanza watakufa,
They said all the firstborn of the Egyptians will be killed.
lakini wana wa Israeli nitawahifadhi.
But the children of the Israelites, I will protect them.
Wanakuja wana wote wazaliwa wa kwanza wanakufa, wana wa Waisraeli wanatoka saint and soft, hakuna kitu.
And all the firstborn were killed. But the children of the Israelites were untouched.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mungu akawaheshimisha, wakaonekana hata ni wenye nguvu.
God, he respected them, and they were even looked to be strong.
Unajua hata wakati walikuwa wakienda katika nchi ya ahadi, kuna Wamisri walisema tutaenda na ninyi.
And you know, when they went to the promised land, some of the Egyptians said, we'll go with you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wamefanya kusudi la Mungu.
Praise God. Because they did the purpose of God.
Na wewe ukifanya kusudi la Mungu,
And if you do the purpose of God,
ukitembea kama vile Mungu anataka,
if you walk how God wants you to walk,
usitembee kama vile wana wa dunia,
not to walk as the children of the world, that will give you favor with the Lord.
hiyo itakupatia kibali mbele za Mungu. Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na kibali cha Mungu,
Because the children of the Israelites have the favor of God.
wanafika Bahari Nyekundu,
They got to the Red Sea.
hakuna kilalo, hakuna mtumbu,
There is no bridge. There is
hakuna Titanic, hakuna kitu kingine chochote, neno moja tu, kwa sababu walifanya kusudi ya Mungu.
no Titanic. There's nothing else. One word only. Because they did the purpose of God,
Maji inajigaua mara mbili, moja inaenda huku, kuko milango ya huku yenyewe unafanyaga tu hivi, moja inakimbia huku, ingine inakimbia huku, alafu hii mai nayo njo gisi ilifanyaka, hii inakimbia huku tu, hii ingine inakimbia huku.
the water was separated twice. One went this way. There's doors here that you do this. One runs this way and another runs this way. And that's what happened with the water. One ran this way and the other ran this way.
Nakwambia ukiangalia longere ya hii ukuta ya hii mai hapa na hii longe, na wewe waze osea, wende kuosea Pasifiki, uangalie mai uigabule itakuwaje.
And if you look at the length or the height of this water, and if you think, go to the Pacific Ocean and divide the water, how will it be?
Wana wa Israeli kwa sababu walitembea katika kusudi ya Mungu, wakatembea ndani ya maji mpaka wote wakavuka.
The children of Israel, because they walked with the purpose of God, they walked inside of the water until they all crossed.
Wa mwisho alipovuka wa Israeli, alipovuka, tuelewane kwanza, wa mwisho wa Israeli alipovuka,
The last one, when he crossed of the Israelites, let's understand each other. The last of the Israelites, when he crossed,
wale wenyewe hawana kusudi ya Mungu, nabo wakaingia, wakaingia.
the one that don't have the purpose of God, and they also went in. And they went in.
Wa mwisho nabo alipoingia, vile vikuta viwili vikafanya hivi.
When the last one came in, those two walls, they went like this.
Haleluya!
Amen.
Neno la Mungu,
The word of God,
kusudi ya Mungu,
the purpose of God.
hata ishuke ipande,
Even if you go down or up,
kama unatembea ndani ya kusudi ya Mungu, lazima itimie, lazima itimie, lazima itimie, lazima itimie.
if you walk in the purpose of God, it must be fulfilled. It must be fulfilled. It must be fulfilled. It must be fulfilled.
Abrahamu mzee mkongwe, hapa Muisali
Abraham, an old man, even here at this place,
hakuna ninyi wote ambaye anakuwa na miaka Ibrahimu alikuwa nayo.
there's no one that was the age of Abraham.
Sara mkongwe, mzee,
Sarah, an old woman,
Bwana mwambie utapata mimba.
they told that you will give birth or you will have pregnancy.
Lile lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu lawezekana,
What is impossible to humans, to God is possible.
kwa sababu walitembea na kusudi. Kama hakuna kusudi ya Mungu,
Because you walk with the purpose. If there is no purpose, in science,
kisayansa haiwezi kukubali hayo mambo.
it cannot accept these things.
Mtu alishafunga uzazi, hana wakati ya kuzaa tena,
Someone who does not have the age to give birth anymore, they call it menopause.
ile wanaita menopause. Sara wanasema alikuwa anishafanya menopause deux fois.
Sarah, they said she was already double the menopause.
Maana yake menopause inaanziaka ku 45 na 50.
That means menopause starts at 45 and 50.
Ye Sara anataka kufanya menopause mara mbili.
She's about to go double.
Njo wanamwambia asema atazala.
And they told her, you will give birth.
Na mwenyewe alishafanya menopause mara ya kwanza, haiwezekani.
And the one that gave menopause the first time is impossible.
Yeye mara hii
Her this many times.
wanasema Sara atazala
They say Sarah will give birth
kwa wakati wa Mungu, kwa wakati na majira, le maître de toutes les circonstances, kwa wakati wa Mungu, wakati wa Mungu.
at the time of God. At the time of God. At the time of God. At the time of God.
Acha yale wanadamu wanayosema.
Let what humans say, when the time of God arrives, even if it goes up and down,
Wakati wa Mungu ukifika, hata vipande vishuke. Wakati kafika, Sara kazaa, akamkumbatia mtoto,
the time came. Sarah gave birth, and she held on to the child,
ahadi ikatimia.
and the promise was fulfilled.
Ndiyo mwimbaji wa Mungu anasema ahadi za Mungu zinasimama
And that's why the singer says the prophecies of God are uplifted, And they make him free through the blood of Jesus Christ.
na zilitiwa muhuri kwa damu yake Yesu. Haleluya!
Praise God.
Utapata kibali
You will have favor
ikiwa unatembea ndani ya kusudi ya Mungu.
if you walk in the purpose of God.
Unajua, Sara alitaka kumuinduire erere Abrahamu.
You know, Sarah wanted to endure a problem into Abraham.
Oh, uzae na huyu mtoto na huyu mjakazi wetu.
Oh, have the child with this young lady.
Angalia mimi hapa na hapa.
And she cries this and this.
Lakini
But
haikukuwa ndiyo kusudi la Mungu.
it was not the purpose of God.
Na ndiyo maana
And that's why
uliona habari za Hajari na za ule mke wa pili na mtoto yake namna ilivyokuwa.
you saw that the things that happened with that other wife and that other child.
Mungu akikwambia neno,
If God tells you a word,
ukitembea ndani ya kusudi ya Mungu,
if you walk in the purpose of God, you will have favor with the Lord.
utapata kibali mbele za Mungu. Ndipo hapo mahitaji yako yatajibiwa.
And that's where your request will be answered.
Oh, ufanye haya, upime, useme hivi neno la Mungu linasema.
If you do this and try what the word of God says,
Huku batu tunaanza kutafutia njia kwenye hazipatikanaki.
people are looking for ways that cannot be happening.
De midi à 14.
12 to 2.
Unihurumie baba, asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Banaanza kupapasa papasa huko.
And they started to search.
Banasema
And they say,
Bujumbura ndio kuko nabii.
Bujumbura, there's a prophet.
Pesa zinatumiwa
Money is sent
za kuuza kahawa ya wenyewe walienda mlimani na mambo mengine mengine ya kufuata.
to buy the coffee of those going to the mountains and other things that follow.
Oh, wale watu wakirudia wanakunywaka uji na mambo mengine mengine.
Oh, when those people come back, they drink this and many other things, porridge.
Lakini mwimbaji anasema
But the singer says,
njia imeonekana, njia imeonekana, njia ya Yesu imeonekana.
the path is seen. The path is seen. The path of Jesus is seen.
Wewe mwenyewe ni kuhani, unaweza kupiga magoti
You yourself, you can go to your knees
na kile chochote ambacho unahitaji, sababu neno la Mungu linasema muombe chochote mtakachokiomba kwa jina langu
and anything that you need, because the word of God says, pray whatever you need in my name, and I will do.
na mimi nitafanya. Acha tumalizie kwa hii neno la nne, na neno yenyewe ni kuomba.
Let's finish with the fourth one. And the fourth one is to pray.
Ukitaka kuwa kibali, ukitaka kuwa na kibali mbele za Mungu,
If you want to have favor in front of God,
kibali cha Mungu huja kwa njia ya maombi.
the favor of God comes through prayer.
Maombi ni ngao kubwa sana.
Prayer is a very big thing.
Watu wengine wanakuwaka wanaidharau.
Other people look down on it.
Watu wengine wanawaza kibali hakiweze kuja kwa njia ya maombi, kinakujaka tu hivi hivi.
Other people think that favor doesn't come through prayer, but just like this.
Wanawaza kama ni mchezo ambao unakuja tu kwa bahati.
They said they think it's a game that just comes by luck.
Kibali huja kwa njia ya maombi.
Favor comes through prayer.
Nani anaweza kunisomea Esther 4 mstari wa 16?
Who can read Esther 4 verse 16?
Na hapa tunakwenda kumaliza. Mnachoka?
And here we will finish. Are you tired?
Bwana Yesu asifiwe. Si tuko tunajifunza njia yenye tunaweza kupitia amo ili tupate kibali na Mungu na mbele za Mungu na mbele za watu.
We are learning ways that we can go through so we can receive favor with the Lord and with people.
Hiyo si ni maneno mazuri? Karibu sana munisomee neno hiyo. Esther 4:16.
Esther 4:16.
Tutasoma Esta 4:16 nasema, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Huyu ni Esther,
This is Esther,
Malkia. Malkia iko pale, lakini akasikia habari za watu wake
the queen. She's there. But she heard the news of her people.
wanataka kuangamia.
They want to be killed.
Akasema hii neno moja yenye inakuja itanifalia nini?
And she said, this one thing that comes,
Umarikia wangu utanifalia nini kama ukoo wangu ukiharibika wote?
What will my queenship do if my whole kingdom is embarrassed?
Akawaambia, tufunge siku 3.
And he told them, let's fast for 3 days.
Mimi niko tayari kufunga na wajakazi wangu na ninyi wote mfunge.
I am ready to fast, and my maids, and all of you fast.
Wakafunga.
And they fasted.
Walipofanya mambo hayo, mambo yalibadilika kwa ajili ya maombi.
And when they did this, things changed. Because of prayer, prayer changes.
Maombi yanabadilisha. Maombi yanabadilisha.
Prayer changes.
Maombi yanabadilisha vile vibaya vyote ambavyo vinakuja.
Prayer changes all the bad that's coming.
Kuna mambo mengi yanayotusonga, lakini tukitaka kuwa na kibali mbele za Mungu,
There's many things that are looking, but if we want to have favor with the Lord,
huko wamoja unaweza kuwauliza, mwaka jana ulifunga mara ngapi?
there's others you can ask them, last year, how many times did you fast?
Mimi sikuulize wewe.
I'm not asking you.
Unajua kwenye kuwa mtu wa ukoma,
You know that when there's someone with leprosy, if you do your hands like this, you what thinks that they're the ones, but you were just folding your hands.
ukifanya mikono hivi anawaza yeye ndio kunaiga. Kumbe wewe ulikonja tu mikono kawaida. Na mimi niko nasema watu wenyewe walifunga mwaka jana, sikushota hata mmoja, naona wengine wanaanza kutia vichwa chini.
And I just say, people that fasted last year, I didn't point anywhere. Some people are putting their heads down.
Bwana Yesu atuhurumie.
May God have mercy on us.
24 haukufunga,
2024, you didn't fast.
25 haukufunga.
2025, you didn't fast.
We ni kukula tu, unakula na wakati yenye haifai, kula tu.
You just eat even when the time is not fit, you eat.
Kofi kwingine, chakula ukiona hauingiake mfuriko tu bure.
Coffee comes. You see food, you go in the fridge, you know it's not empty.
Lakini kusema upate hata wakati siku moja ya kufunga mbele za Mungu, lakini haujue kibali chenye kinatokaka kwa njia ya maombi.
But to say to even have the time to fast in front of God, but you don't know the favor that comes through prayer.
Yale mafungo unayoyafanya, yale mafungo ulifanyaka ile siku, mimi sijui yale mafungo ulifanyaka ile siku, yale maombi unaombaka usiku na mchana,
That fasting that you do, the fasting that you did that day, I don't know. The fasting that you did that day, that prayer that you pray day and night,
yatakufanya kuwa na kibali mbele za Mungu.
it will make you to have favor with the Lord.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Amen.
Amen.